Ibrahim Bacca amshtua kocha Nasreddine Nabi. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ameshtushwa na kazi ya maana inayofanywa na beki Ibrahim Abdullah Bacca, akisema kuna jambo zuri linakuja wakati timu hiyo ikijiandaa kuvaana na Simba katika mechi ya marudiano ya dabi ya Kariakoo Jumapili hii. Nabi alisema Bacca ameonyesha uimara mkubwa tangu aanze kupewa nafasi, ambapo amemtaka sasa kubaki katika mwendelezo wa kiwango chake, huku akiwataka wenzake nao kuendelea kujipanga sawasawa, lakini amesisitiza wala hana presha katika upangaji wa kikosi. Sidhani kama kuna changamoto. Kazi yetu kama makocha ni kuchagua nani anafaa kuanza katika kikosi cha kwanza, tukijiridhisha juu ya uimara wa mchezaji kulingana na mpinzani tunayekwenda kukutana naye. Huu ushindani ndio tunaotaka kuuona, alisema kocha Nabi. Unaona sasa tuna wigo mpana wa kuchagua nani wa kuanza pale kwa mabeki wakati, lakini kwangu mimi Bacca amekuja vizuri, ameonyesha uwajibikaji mkubwa katika mechi ambazo tumempa nafasi. Kitu ambacho atakao kukifanya sasa ni kuwa na mwendelezo wa kucheza kwa ubora, lakini pia hata wengine wenzake nao kubaki katika mstari huo. Nabi alisema kazi kubwa inayofanywa na Bacca na kikosi kizima cha Yanga ni dalili njema za mambo matamu yanayokuja kwa mashabiki wa timu hiyo wakati wanajangwani wakijiandaa kuikabili Simba katika mechi za ligi kuu bara na pia wakizisubiri mechi mbili za robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuibuka kwa Bacca kumeimarisha Yanga ambapo inaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 8 huku zikiwa zimebaki mechi 6 msimu kumalizika, na pia kitasa huyo ameibua vita ya namba kwenye ukuta wao na mabeki wakati watatu wa timu hiyo. Bacca ameingia kibabe ndani ya kikosi cha kwanza katika timu hiyo kisha kujimilikisha eneo baada ya benchi la ufundi la Yanga kumpa nafasi ya kwanza Bacca katika mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Geita nyumbani wakishinda mabao 3-1. Beki huyo akaamsha vita akipangua ukuta huo mpaka kwenye mechi za kimataifa. Tayari Bacca ameshaanza kwenye mechi 3 huku mbili kati ya hizo ni zile za kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir, Yanga ikishinda mabao 2-0, kisha ile ya TP Mazembe ugenini wakishinda tena kwa bao 1-0. Juzi beki huyo alikuwa tena uwanjani wakati Yanga ikicheza dhidi ya Geita Gold katika mechi iliyoshinda bao 1-0 na kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho. Bacca anamudu kutumia miguu yote vizuri tangu aingie kwenye kikosi cha kwanza na amelazimisha kuupangua ukuta wa muda mrefu wa mabeki wenzake wawili Dickson Job na nahodha wake mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezo mmoja tu ambao mabeki hao watatu walicheza pamoja ni ule dhidi ya TP Mazembe, akiwalazimisha makocha wa timu hiyo kumpeleka kulia Job huku yeye akibaki kucheza kati na Mwamnyeto, mechi ambayo beki wao wa kulia Juma Shabani alipumzishwa kutokana na kuwa na kadi mbili za njano, wakihofia kama angecheza angeweza kupata kadi na kumkosesha mechi za hatua robo fainali. Faida kubwa ya Bacca imekuwa katika mipira ya juu ambapo katika mechi dhidi ya Monastir alishinda mipira 11 ya juu kati ya 12 na wachezaji wa timu hiyo kupunguza udhaifu wa mipira iliyokufa namna hiyo walipolala mabao 2-0 ugenini nchini Tunisia.